Kwanza nikwambie kitu kimoja, una bahati.
Mm.
Una bahati sana kwa sababu mimi sio mtu wa kila mtu. Usinione hivi, sio mtu wa kila mtu. Mimi ni mtu ambaye nasaidia watu kwa sababu, lakini wewe nimelivaa jambo lako, nimeamua kukusaidia mazima mazima. Unajua nimekuleta nyumbani kwa HR.
Ah,
Umeona sasa maajabu hayo? Kwa sababu shughuli hizi zinatakiwa ziishi wapi?
ofisini.
Lakini mimi nimekuleta nyumbani kwa HR, nataka nilibebe hili jambo. Nataka nikuonyeshe kabisa kwamba mimi nakukabidhi. Unajua wewe nimekupenda sababu moja. Kwanza kijana, alafu una vision ya mbali. Si unanielewa?
Mm.
Alafu kitu ulichosomea ndo kitu kilichonishawishi. Yaani wewe umesomea kukuza biashara, kusimamia biashara. Si unanielewa?
Yeah, yeah. Eh,
Unajua watoto wengine wanasoma namna ya kutapanya pesa, ya kutumia pesa. Mtu ataka leo ajiliwe, amiliki gari, amiliki nyumba, wapi na wapi. Ila wewe umesoma kwa ajili ya kuinua biashara, unaisimamia biashara. Asante sana.
asante.
Safi sana. Sasa kitu ambacho kilichokuwa kinahitajika hapa ni wewe kuniingizia hiyo hela. Sawa, ili ukishaingiza hiyo hela namtumia message yeye, namuelekeza namna ya kufanya, anavichukua vyeti vyako, kila kitu kinaisha.
Kwanza mimi nashukuru sana.
Usijali.
Ujue ni watu wachache sana ambao wana wema kama wako. Yaani kumchukua mtu ambaye umfahamu ukampambania kama ndugu yako ni kitu kikubwa sana.
Na nikwambie kitu kimoja, mimi sio mwema.
Eh.
Mimi sio mwema.
Ah,
Yaani wewe imekuwa bahati, kuna namna tumeclick. Sijui unaelewa?
eh.
Yaani kuna namna tumematch. Ndio maana nikasema nakusaidia jambo lako nimelibeba. Ni wewe sasa kunitumia tu huo muamala ili mimi nimtumie message jambo liishi.
Ah, sasa ujue ingekuwa vizuri ingefika HR ili akague vyeti vyangu kama nafaa kwenye hiyo nafasi. Inawezekana nikalipia hapo asifai.
Yani kuhusu nimekuelewa.
Eh,
Nimekuelewa. Unajua wewe hapo kitu kilichoingia kwenye kichwa chako sasa uaminifu. Na mimi nakuelewa sana, nakuelewa.
hamna.
Mimi hata nilivyokuwa shule nilikuwa kama wewe. Mimi ni Tomaso. Mimi siamini kwa kuambiwa hivi. Mimi mpaka nitidole hivi. Vipi kaka?
Mbona huko?
Kwema kabisa.
Safi.
Ndio nilikuwa nazungumza naye hapa.
Ah.
Ehe, nilikuwa nazungumza naye hapa. Bwana ndio Chiala huyo.
Ah,
Ehe, nilikuwa nazungumza naye bwana huyu kijana na nadhani kila kitu wewe mwenyewe unamaliza.
Sasa kama vipi nikamuingiza tu kwenye system Jumatatu aanze kazi?
eh.
Sasa hivi wewe unaenda wapi?
Eh. Sasa niingia ofisini.
Nilikuwa nawaza kitu kimoja.
Eh.
Unajua huyu kijana wangu, mdogo wangu, kuna namna bado ana yale maisha ya kuamini na kutokuamini.
Ndio. Eh. Ndio.
Sasa hizi ukisema nikukabidhi wewe na ndio vyeti vyake original, kuna namna akili yake itakuwa haiwezi kukaa vizuri.
Eh. Ah. Yani okay. Lakini kupitia wewe mimi nilikuwa nataka huyu faster. Jumatatu alipoti kazini.
Na mimi naelewa hilo, ila yeye tumweke kuwa sawa.
Eh.
Hem, shika hivi.
Ah.
Jumatatu ukifika pale ofisini, unaenda ofisi ya HR, anakuingiza kwenye system na wewe unaanza kazi hapo hapo.
Yeah.
Ah,
Na atapata kitambi, mshahara milioni 2 sio kitu cha mchezo.
Basi kaka, shukrani sana.
Sawa, haina shida.
Haina shida kaka.
Sawa, niko ofisini.
Basi haina noma, alo alo. Haya kaka. So umeona sasa. Ndio maana kwamba mimi nakuleta kwake kabisa.
eh.
Sasa unajua uwezi ukaenda tu nyumbani kwa watu hivi bila taarifa yoyote.
Ah.
Ika kwenye namba yangu hii.
Namba
0698 73 79 19.
38 75 79. Na kuongezea 10,000 ya kutolea.
Haina shida, haina shida. Haina shida. Wewe bwana wewe. Yaani bado uachi. Wewe sasa hivi uko raiani, mambo ya shule uachi. Yaani umetuma 910,000. Mimi kaisi unaweka milioni.
Ah,
Haya bwana baba mdogo. Usisahau Jumatatu ofisini.
sawa.
Usisahau. Wewe ukifika tu pale unaonana na HR.
Asante sana.
Usijali kaka.
Asante sana.
Haya haya. Pambana bwana.
Haya.
Ukaze sasa.
Sawa.
Haya. Yes. Yaani wewe utapigwa tu kwenye nchi hii, kama ni mpumbavu utapigwa. Sasa huyu nikisema niende hivi nakutana na ule lofa au huenda kanitegea hivi. Hapa sasa unaambiwa tunacheza kama Pele. Su.
Kaka. Vipi?
Mimi unajua kama nanusa hivi.
Eh.
Nikasema hivi atakuwa ndugu yangu yuko huko.
I said.
Kwanza mimi niseme shukrani sana.
Ndio.
Pale nilikuwa tayari nishatokota.
Ah.
Nilikuwa sina nyendo pale, nafanyaje? Kwa sababu dogo tayari anang'ang'ania nikutanishe na kukutanisha na nani?
Na hiyo ni kawaida kwa sababu kuna muda unafika akili inafika mwisho. Na mimi nikaona kabisa, huyu mbona kama mwanangu wa mjini huyu, kwa sababu sisi tunasomana kwa kodi.
Kweli kweli.
Kaja kabisa kuna mtu anaenda kia kingi anagoma goma.
Sawa, mimi niseme kwa ulichokifanya, naomba nikuwekee chochote kitu.
Sawa, sawa, sawa.
Isiwe kama ulipita bure tu kazini kwako.
Da. Sawa.
0 Ndio.
07 86 77 55 95.
Ndio. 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 Haya.
Eh.
Haya. Ambo angalia hapo.
Hapa kibingwa.
Safi. Basi mimi niseme shukrani sana ndugu yangu.
Kibingwa hapo hapo umetisha sana mwanangu.
Mimi basi itabidi niende hivi kwa sababu nitaka niende hivi kukufuata wewe kaka.
Safi bwana. Basi haina noma.
Haya.
Sawa.
Haya.
Kibingwa sana hapa. Hapa kibingwa 300. Alafu alikuwa ananikimbia yule mjinga bila kumjua kumlia timing angepotea. Hapa kuja nichukue kwanza salio. Eh? Yaani kaniforwardia message. Haina noma. Utaingia tu. Kanipiga mtoto.
Azama.
Samahani, tunafahamiana?
Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Waungwana kwanza waanza kwa kusalimiana.
Ndio.
Alafu ndo mambo mengine yanafuata. Mimi nakufahamu wewe.
Ndio.
Wewe unaitwa Azama Muharami Pembe.
Au unafahamiana na babangu? Maana mimi katika kumbukumbu zangu sina mtu ambaye nafahamiana kufanana.
Hapana, hapana. Sisi ni miongoni mwa binadamu wachache tuliojaliwa macho ya kuwaona viumbe wengine. Hii ni karama ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Wewe nikikuangalia hapa uko sawa. Ila mtu akikuangalia kwa nje anakuona uko sawa, umependeza, una tabasamu na nuru imekujaa. Lakini wewe una shida na mamako mkwe.
Ndio.
Umeona hiyo eh? Na sio hilo tu, ugomvi wenu mkubwa kabisa ni mtoto. Wewe ushiki mimba.
Umejuaje?
Na ndoa yako ina miaka 4 inaelekea 5 hivi.
Kweli kabisa.
Lakini mgogoro mkubwa kabisa kwamba wewe hauna kizazi, lakini kizazi unacho. Unajua kuna binadamu wapo kwa ajili ya kuumiza. Kuna binadamu wapo kwa ajili ya kuteketeza. Wewe wamekifunga kizazi chako, wameenda kufukia kwenye kaburi la mtoto mchanga, wamefunga roho saba, wamechinja paka 14 kwamba wewe usionekane, wewe usisikike, wewe usisikike kwa chochote, ukaonekana kwa jambo lolote. Umeona watu walivyokuwa wabaya? Na hata hapo ulipo una 100,000.
Ndio, umejuaje?
Mimi naambiwa, yani na vitu ambavyo mimi naambiwa, mimi nakuona. Na sio 100,000 hiyo tu, wewe nyumbani hapa kuna nguo, kwa hapa naona kuna hela nyingi sana hapa zipo.
Ndio.
Sizitaki hizo zote. Mimi nahitaji nikusaidie wewe. Kwanza tutakusomea dua, lakini pia uoshwe.
Kweli na mimi nataka kupona kwa kweli, shida iniondoke kabisa.
Na sio kupona tu, tunaenda kusafisha kila kitu kuhakikisha unakuwa safi na salama.
Yaani nitashukuru sana kwa kweli.
Sasa naambiwa hapa sio mbali na nyumbani kwako.
Sio mbali, ni hapo tu mtaa nyuma.
Sawa, sawa. Unaweza ukanipa hiyo 100,000?
Hii hapa.
Imetoka yenyewe kama yenyewe.
Yenyewe kamili kabisa.
Sawa, sawa. Sio mbali na hapa.
Sio mbali.
Tunaweza tukaenda eh?
Twende.
Sawa, sasa nataka kitu kimoja. Tukifika usizungumze na mtu yoyote. Fika, chukua hela nikabidhi, nimwambie mtu anaosha jina lako, unakuwa sawa.
Wala usijali.
Sawa sawa eh? Na nitakwambia mtoto muite jina gani. Unaweza ukatangulia.
Haya sawa. Haya sawa.
Anapenda sifa ndo kawaida yake, anaitwa Nanga huyo.
Hey.
Musa, naona kazi yako nishaimaliza. Mtu wenyewe si ndo huyu?
Kumbe familia.
Kila kitu kimeenda sawa?
Kila kitu kiko sawa.
Basi haina noma, tunasubiria hapo ndani.
Sawa.
Au basi bwana nikuache kwenye majukumu yako kaka.
Sikia. Sasa sikia. Kwa hiyo muda ule pale umeshindwa kabisa kujua wema wangu nakufanyia.
Yaani nilikuwa na mwai wakala nitoe nikuredeshe kwa sababu
Kwa hiyo kwa niforwardia mabonye vile mimi nichanganyikiwe.
ndio maana nikasema nilikuwa na mwai wakala.
Au si?
Hiyo ndio nilochukua hii buku nauli yangu. Hii simu yangu.
Nisaidie.
Isaka ni ya kibabage.
Kibabage.
Uingereza.
Mwambie namalizia. Poa.
Loki.
Najua kila kitu.
Yaani nani ya kutolea password.
Kila kitu najua, kila kitu. Usijali.
Sasa mimi nina familia, mwanaume mwenzio, hata uwezi kaniungia nauli hivi.
Amefanya mazoezi, mwili unaruhusu kutembea. Unatoa mafuta kidogo.
Pige tizi eh?
Eh. Unakimbia kimbia mchaka mchaka kidogo mwili unachemka.
Ah, sawa. Haina noma basi.
Eh. Kila
Ah. Wezio!
Haishiwi vimbwanga, anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake. Anaitwa Nanga huyo, huyo sasa ndo Nanga,